Tarehe 29 Juni 2019, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anafungua rasmi jengo la takwimu pale Dodoma. Na katika hafla ile alitoa maagizo mawili mahususi. La kwanza alisema Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Fedha na Mipango na Ofisi ya Taifa ya Takwimu zihakikishe watakwimu wote walio katika halmashauri zote wanaripoti kwa mtakwimu mkuu wa serikali. Nimeambiwa hapa kwamba agizo hili tayari limeanza kufanyiwa kazi. Kwa kuwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndiyo yenye mamlaka ya kisheria ya kuratibu na kusimamia utoaji wa takwimu rasmi hapa nchini, ninawataka mharakishe utekelezaji wa agizo hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu likamilike haraka. Nasema hivi kwa sababu kusema kweli wakimbizi wengi wako katika halmashauri. Sio tu tujue idadi ya wanawake ni wangapi, watoto, wanaume, lakini pia tujue mahitaji yao ya msingi upande wa afya, elimu, maji, chakula, malazi, lakini hata haki zao. Kama halmashauri hazikuunganika vizuri kiutendaji na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, hatutafanya vizuri. Agizo la pili lilikuwa kwa makatibu tawala wa mikoa yote kuandaa taarifa za kitakwimu za mikoa na halmashauri zake. Kwa kuzingatia kuwa hivi sasa tunaelekeza nguvu zaidi kuvutia wawekezaji katika sekta mbalimbali za kiuchumi chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeshirikiana na mkoa wa Dodoma na tayari imezindua taarifa ya halmashauri ya Bahi. Kwa nawapongeza sana uongozi wa mkoa wa Dodoma na halmashauri ya Bahi kwa kuanza kutekeleza kwa vitendo agizo hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia sasa nitoe wito kwa halmashauri zote nchini kwamba takwimu zitakazotumika ni lazima zihakikiwe na mtakwimu wa halmashauri ambaye naye atapata maelekezo ya kitaalamu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali.